Sebastian alihisi mishipa yake kuganda na kwa mara ya kwanza alimuona Sofia kama msichana mzuri sana. Sebastian alipandisha tisheti yake juu na kuanza kufungua mkanda wa suruali yake na ghafla alikumbuka kuwa Sofia alikuwa na umri wa miaka 17 tu na ni mwanafunzi wa sekondari. Sebastian alishusha tisheti yale na kwenda kabatini kwake. Sebastian alichukua taulo safi na kumfuata Sofia kitandani. Sebastian alimshika mkono Sofia na kumsaidia kusimama kisha alimfunga taulo kifuani mwake. Sebastian aliketi kitandani na Sofia aliketi pembeni yake. Sofia, nitakuwa na kudanganya nikisema sijakutamani. Wewe ni mrembo sana lakini wewe bado ni msichana mdogo. Ukifikisha miaka 18 hadi 21 na bado una hamu na mimi. Wewe njoo kwangu. Ninakuahidi nitakupa vizuri mpaka ukatae mwenyewe. Sebastian alisema akimwangalia Sofia usoni. Sofia alimshika Sebastian shingoni na kumtizama kwa hamu. Tafadhali Sebastian, sitamwambia mtu yeyote. Mara moja, nipe round moja tu. Unaniumiza Seba, nionee huruma. Sofia aliomba akipapasa uso wa Sebastian. Si sawa, wewe ni mdogo sana. Usinifikirie vibaya, wewe ni mzuri sana lakini hii si sahihi. Sebastian alisema kwa kusisitiza akitoa mikono ya Sofia usoni kwake kwa kuwa ilimpandisha hisia. Sofia alihisi kuchanganyikiwa na alifungua taulo aliloveshwa na kulitupilia mbali. Sebastian alifunga macho yake kisha kugeuka pembeni akisali ili asije akafanya mapenzi na Sofia. Sofia alichukua mkono Sebastian na kuuweka kwenye ziwa lake. Sofia aliminya mkono wa Sebastian kusababisha kuminya ziwa lake. Sebastian alifungua macho kwa msisimuko mkali alipogusa chuchu ngumu ya Sofia. Sebastian aliondoa mkono wake kwa haraka kisha kusimama na kuanza kuondoka. Sebastian alisimama karibu na mlango kisha aligeuka na kumtazama Sofia aliyekuwa amesimama akiwa mtupu. Nitarudi baadaye na tutaongea zaidi, Sebastian alisema kisha kuondoka chumbani kwa haraka. Sebastian alitoka nje kisha kuchukua simu yake na kumpigia mmoja wa wasichana wake. Nakuja nyumbani kwako sasa hivi. Nimepandwa na hamu ya wewe ghafla. Sebastian aliongea na simu akitoka nje ya geti. Sebastian aliingia kwenye gari lake na kwenda kutoa hisia zake kwa msichana mwingine. Sofia alijihisi vibaya na aibu kali. Sofia alivaa nguo zake na kusafisha nyumba. Mnamo saa 7 mchana, Sofia alikuwa amekamilisha kazi zake zote lakini Sebastian hakuwa amerudi. Sofia alifikiri labda Sebastian alikuwa anamkwepa. Sofia alitaka kuondoka lakini hakutaka kuacha mambo yakiwa vibaya kati yao. Saa 12:40 jioni, Sebastian alirudi nyumbani. Sebastian hakutarajia kumkuta Sofia akiwa bado nyumbani kwake. Sebastian aliingia sebuleni na kumkuta Sofia akiwa ameketi kwenye kochi akimgoja. Sebastian naye aliketi kwenye kochi na kimya kikali kilitanda kati yao. Samahani sana kama nilikukosea. Nimekuwa nikikupenda sana na leo nikashindwa kujizuia. Sikutegemea kama ungerudi muda ule. Sofia alijielezea akitizama chini kwa aibu. Hapana Sofia. Hujanikosea, amini kwamba hadi hapa nilipo sasa hivi ninakutamani bado. Lakini kama nilivyosema, wewe ni mdogo sana. Na nilimaanisha nilivyosema, baada ya miaka 2 ukirudi tena kwangu nitatii matakwa yako. Sebastian alisema akitabasamu. Sofia alijisikia ahueni baada ya Sebastian kusema maneno hayo. Pamoja waliongea hadi saa 1:30 jioni. Sebastian alimtuliza Sofia kwa ahadi tele na Sofia alipata faraja. Pamoja walitoka nje na Sebastian alimsindikiza Sofia hadi kwenye geti la nyumbani kwao. Bado unataka niwe na kufanyia usafi? Sofia aliuliza kwa wasiwasi wakiwa wamesimama nje ya geti. Bila shaka, kila Jumamosi kama kawaida. Na hii hapa malipo yako ya leo.
Sebastian alisema kisha kumkabidhi Sofia 20,000. Sofia alipokea fedha hizo akimtizama Sebastian usoni. Sofia alimrukia Sebastian kisha kumshika usoni na kumnyonya busu nyevu. Sebastian aliendeleza busu hilo akimshika Sofia kiunoni na taratibu alimwachia. Sebastian alimuaga Sofia na kurudi nyumbani kwake. Sofia alianza kurudi ndani akihisi nusu ya furaha kwamba hatimaye alimembusu Sebastian ingawa hakufanikiwa. Nimepandwa na hamu ya wewe ghafla. Sebastian aliongea na simu akitoka nje ya geti. Sebastian aliingia kwenye gari lake na kwenda kutoa hisia zake kwa msichana mwingine. Sofia alijihisi vibaya na aibu kali. Sofia alivaa nguo zake na kusafisha nyumba. Mnamo saa 7 mchana, Sofia alikuwa amekamilisha kazi zake zote lakini Sebastian hakuwa amerudi. Sofia alifikiri labda Sebastian alikuwa anamkwepa. Sofia alitaka kuondoka lakini hakutaka kuacha mambo yakiwa vibaya kati yao. Saa 12:40 jioni, Sebastian alirudi nyumbani. Sebastian hakutarajia kumkuta Sofia akiwa bado nyumbani kwake. Sebastian aliingia sebuleni na kumkuta Sofia akiwa ameketi kwenye kochi akimngoja. Sebastian naye aliketi kwenye kochi na kimya kikali kilitanda kati yao. Samahani sana kama nilikukosea. Nimekuwa nikikupenda sana na leo nikashindwa kujizuia. Sikutegemea kama ungerudi muda ule. Sofia alijielezea akitizama chini kwa aibu. Hapana Sofia. Hujanikosea, amini kwamba hadi hapa nilipo sasa hivi ninakutamani bado. Lakini kama nilivyosema, wewe ni mdogo sana. Na nilimaanisha nilivyosema, baada ya miaka 2 ukirudi tena kwangu nitatii matakwa yako. Sebastian alisema akitabasamu. Sofia alijisikia ahueni baada ya Sebastian kusema maneno hayo. Pamoja waliongea hadi saa 1:30 jioni. Sebastian alimtuliza Sofia kwa ahadi tele na Sofia alipata faraja. Pamoja walitoka nje na Sebastian alimsindikiza Sofia hadi kwenye geti la nyumbani kwao. Bado unataka niwe na kufanyia usafi? Sofia aliuliza kwa wasiwasi wakiwa wamesimama nje ya geti. Bila shaka, kila Jumamosi kama kawaida. Na hii hapa malipo yako ya leo. Sebastian alisema kisha kumkabidhi Sofia 20,000. Sofia alipokea fedha hizo akimtizama Sebastian usoni. Sofia alimrukia Sebastian kisha kumshika usoni na kumnyonya busu nyevu. Sebastian aliendeleza busu hilo akimshika Sofia kiunoni na taratibu alimwachia. Sebastian alimuaga Sofia na kurudi nyumbani kwake. Sofia alianza kurudi ndani akihisi nusu ya furaha kwamba hatimaye alimembusu Sebastian ingawa hakufanikiwa kulala naye. Sofia aliingia chumbani kwake na kuondoa nguo zake zote kisha kuvaa tisheti aliyomuibia Sebastian. Sofia alijitupa kitandani kwake akinusa tisheti hiyo. Ghafla mlango wake ulifunguliwa na mama yake. Steven ameniambia ulikuwa unabusiana na Sebastian. Hivi unajua kuwa amekupita miaka 8? Mama Sofia aligomba kwa sauti. Mama, hakuna kitu kilichotokea, alikuwa anaisindikiza nyumbani tu. Steven amekudanganya. Sofia alijaribu kudanganya akiketi kitandani kwake. Una uhakika? Mama Sofia alimwamini kidogo kwa kuwa Steven alikuwa na tabia ya kusema uongo. Ndiyo mama. Nilikuwa nimechelewa kutoka leo hivyo alinisindikiza ili kuhakikisha kuwa ninafika nyumbani salama. Sofia aliendelea kusema uongo. Sawa, lakini nitaongea naye kesho. Mama Sofia alisema kisha kuanza kuondoka. Wakati akiondoka, aligusa kwa bahati mbaya mouse ya kompyuta ya mezani ya Sofia ambayo ilisababisha monitor screen kuwaka. Mama Sofia aliangalia kwenye kompyuta na aliona picha ya Sebastian imewekwa kama wallpaper. Mama Sofia alishtuka na kuchanganyikiwa kwa hasira kali. Hakuamini tena chochote Sofia alisema. Mama Sofia amuita baba yake Sofia chumbani humo kwa nguvu.
Binti yako ana mahusiano na Sebastian. Mama Sofia alimshtakia Sofia eti nini? Sebastian, huyu jirani unayemfanyia kazi? Mr. Alex aliuliza kwa mshtuko. Hapana baba. Hakuna kitu kati yangu na yeye. Sofia alijaribu kujieleza kwa uoga. Steve alisema alimeona Sebastian akimpa hela Sofia halafu wakabusiana. Mama Sofia alisema kwa hasira na Steven aliitwa. Steven alisema kwamba yote aliyosema ameshuhudia kwa macho yake. Mr. Alex alikasirika sana kisha kuwapigia simu polisi. Polisi walikuja kwa haraka kwa sababu wanamjua Mr. Alex kutokana na kazi yake ya uhakimu. Mr. Alex aliwaambia polisi kwamba Sebastian amemlaghai mwanae na kufanya naye mapenzi. Polisi walikwenda moja kwa moja nyumbani kwa Sebastian na kumweka chini ya ulinzi kisha kumpeleka na kumfunga kituoni kwa polisi.